Haleluya. Ah, wapendwa, tumechoka. Haleluya. Wingi wa watu tulionao na amina hazifanani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani unaweza kuongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Amen. Wakati mwingine tunakwenda kumsifu Mungu. Haleluya. Mwambie jirani yako tunamsifu Mungu. Wakati huo kama amekaa, msaidie kumsimamisha. Msaidie asimame. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza tu kupiga makofi yako namna hii. Bwana wa mabwana, Mungu wa Asante Bwana kwa ajili ya ibada ya leo. Tunakutukuza Bwana, tunakuinua. Roho Mtakatifu, ni kipindi cha sadaka. Ninaomba Bwana kila atakayenyosha mkono wake kwa ajili ya kukutolea, Bwana ukambariki, ukaguse vyanzo vya mapato yake. Ni katika jina la Yesu nikiomba nikiamini, tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tukimwimbia Mungu tenzi. Tenzi 82. Naweza tukapiga makofi na kuimba.
Funika macho yako. Hakika wewe ndiye asili ya mema Bwana. Asante kwa neema yako na kwa mkono wako hodari. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Ni wewe uliyesema maisha yetu yako viganjani mwako Mungu. Asante kwa kila mmoja aliyenyosha mkono wake katika chombo hiki cha matoleo. Ninajua unawajua vyema. Hata tukisema tunaleta fadhila zetu kwako Bwana hazijitoshelezi, maana wewe ni mkuu sana, maana wewe ni mtakatifu sana. Unavijua vyanzo vya mapato vya watoto wako, unazijua hazina zao, unajua jinsi walivyo. Ninaomba Bwana ukawatunze, ninaomba Bwana ukawabariki, ninaomba Bwana ukawatetee, ninaomba Bwana ukawahifadhi sawa sawa na mapenzi yako, kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena tunaenda kula madhabahuni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame wote kwa utulivu kabisa, tuimbe wimbo wa kuabudu kwa ufupi ili tusikie neno la Mungu.
Unaweza nyanyua tu mikono yako juu kwa kumwadhimisha huyu Mungu. Utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale, utawale,
Kama yeye alikuwepo toka kabla ya misingi ya dunia, jinsi alivyomuumba mwanadamu alikuwa na makusudi naye. Lengo kuu la Mungu kumuumba mwanadamu, alitaka amwabudu na kumfanya awe kichwa kila mahali. Bwana asifiwe. Lakini kutokana na maisha jinsi yalivyo, misukosuko, imefika sehemu mwanadamu huyu huyu akamkosea Mungu. Mungu akaona sawa, amenikosea lakini ni wa kwangu. Amena, siwezi kumtupa. Ukiangalia katika mlolongo toka kuumbwa kwa dunia, wanadamu tumekuwa ni watu wa kumkosea Mungu kila itwapo leo, kila siku, kila wakati, kila saa, kila sekunde na kila dakika tumekuwa watu wa kumkosea Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini ninachoweza kuzungumza ni kwamba ni namna gani wanadamu tuishi ili tusimkosee Mungu, kwa sababu kadri tunavyozidi kumkosea Mungu ndivyo tunavyozidi kujitenga na uso wake. Bwana asifiwe. Lakini kadri tunavyojitenga na uso wake ndivyo tunavyozidi kutoka kabisa kwenye ramani ya Mungu. Tunabaki wanadamu kama wanadamu, na tukibaki wanadamu kama wanadamu, tayari hatuna na hatujui tunalolifanya, kwa sababu kila mwanadamu lazima ajue ni kipi anachokifanya. Lakini kwa yule mwanadamu ambaye anamtumainia Mungu siku zote za maisha yake, lazima awe na muda wa kujitafakari kwamba jina langu lipo kwenye kitabu cha uzima au limefutwa. Hapo ndio penye mtihani. Jina bado lipo kwenye kitabu cha uzima au jina limefutika? Bwana asifiwe. Basi kama unajua jina lako limefutika, limefutwa, ni wakati wa wewe kuanza kutengeneza, ni wakati wa wewe kuanza kusimama upya. Samueli anawaambia wana wa, kwa sababu yeye ndiye anayejua hatima yako, na maisha yetu bila Mungu hatuwezi. Waswahili wanasema hatutoboi. Amina. Sisi tunasema hatuwezi, hatusemi hatutoboi. Tunasema maisha yetu bila Mungu hatuwezi. Sasa Mungu kuna misingi anatoa hapa, na haya mambo anawaambia wana wa Israeli. Mungu anamwambia Musa, labda nisome neno la Mungu kwanza, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tuangalie ile mstari 31, tuangalie ule mstari wa 5 hadi ule wa 8. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema, naye Bwana atawatia mikononi mwenu, nanyi mtatenda kadri ya amri ile niliyowaamuru. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Musa akamwambia Yoshua, akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowapia baba zao ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Bwana asifiwe sana. Somo nimeliandaa kama usiogope.
Amen.
Katika maisha haya tunayoishi, watu wengi tumeingia kwenye uoga. Napozungumzia uoga, haijalishi ni mlokole. Maisha ya leo, mlokole amekuwa mwoga, mpagani amekuwa mwoga, mchawi amekuwa mwoga. Yaani kila kiumbe, yaani kila kitu kimetengeneza roho ya uoga, na uoga ndani yako. Sasa ukishatengeneza roho ya uoga, 99% unakuwa mnafiki. Bwana asifiwe sana. Na ukitengeneza unafiki sasa, utakuwa unakaa mguu mmoja kwa Mungu na mguu mwingine kwa shetani. Kwa maana utatengeneza mazingira ya kuwapendezesha wote. Na ukitengeneza mazingira ya kuwapendezesha wote, wewe Mungu hakutambui, amesha kutoa kwenye mfumo wake. Ila shetani anakutambua kwa sababu ndio adhima yake, akunasi. Bwana asifiwe sana. Nini tunataka kuzungumza? Biblia inasema iweni hodari. Ukishakuwa hodari, hutakuwa na uoga, utakuwa unajua unachokifanya. Bwana asifiwe sana. Jambo la kuwa hodari ni jambo linalohitaji maamuzi ya kujitegemea. Unapotaka kuwa hodari, hutakiwi kusikiliza sana. Unapotaka kuiambia familia yako kwamba mimi namtaka Mungu,
Wote tumsifu. Amina. Tuseme Bwana asifiwe.
kuna familia hapa zimezuiwa na familia zao zisimtukuze wala kumwabudu Mungu.
Bwana asifiwe. Hebu itika kwa sauti sana, ila kama una uoga usiitike.
Kuna watu wameambiwa ukienda kanisani unatuharibia system ya maisha.
Bwana asifiwe. Unaziona hizi sauti zinavyotoka kwa nguvu, lakini ukifuatilia sana, kuna wengine hawalali ndani, wanaogopa kurudi makwao.
Kila mmoja anaweza akatoa mkakati wa kiroho.
Kuna mwingine amejenga nyumba yake hawezi kulala. Kuna mwingine kwenye biashara yake tu anatembea na hirizi, amekuwa mwoga. Kwa nini amekuwa mwoga? Kwa sababu amesimama hivi, huku anapenda na huku anapenda. Sasa ili uwe imara, lazima uchague sehemu moja, kusema mimi nitamtumikia nani na nitamwacha nani. Bwana asifiwe sana. Watu wamekosa moyo wa ushujaa, hamna. Wote tumekuwa dhaifu, yaani wote tumekuwa mateka. Soma kitabu cha Isaya, anasema watu wangu wamekuwa mateka, wamefungwa katika magereza, hapana asemaye rudisha. Kila unapomrudisha kusema mtu njoo huku, anakuta wewe unayemwambia njoo kwa Bwana ndio unayempoteza. Hakuna moyo wa ushujaa. Bwana asifiwe sana. Kirudi nyuma miaka 5, 6 au tuseme miaka 10, kulikuwa na watu wanaoabudu wenye mioyo ya ushujaa. Amen. Leo hapa tuko imani mwa Bwana. Tunamshukuru mkurugenzi ametuletea ibada. Amen. Lakini kuna watu hapa wanaweza kuhubiri, kuna watu wanaweza kushawishi, kuna watu wanaweza kuwatoa watu kwenye kundi moja kuliwapeleka kwenye kundi la Bwana, lakini wote wamekuwa na mioyo ya uoga. Hakuna moyo wa ushujaa, kwa sababu naye amesimama hivi. Kiko kitu kimoja ambacho kinasababisha watu wengi wakose moyo wa ushujaa, ni kwa sababu tumeikumbatia dhambi, na wakati huo tumechagua dhambi, kwamba hii dhambi kubwa ina jehanamu, hii dhambi ndogo sio dhambi. Bwana asifiwe sana. Hivi unajua watu leo hapo ukimwambia mtu mwambie mwenzie toka, anaona sio dhambi. Yaani anamwambia hiyo sawa na kumnunulia jirani yake soda. Yaani mtu kumwambia mwenzie usinisumbue, yaani kumfyonya.
Hiyo inahesabiwa kama sio dhambi. Watu wanahesabu dhambi ni uzinzi, ulevi, uchambazi na zile kuuaji, ndio wanahesabu dhambi. Lakini hivi vidogo vidogo wanahesabu sio dhambi. Hakuna jehanamu mbili, jehanamu iko moja. Kiburi, jehanamu ni moja. Bwana asifiwe sana. Tumekosa mioyo ya ushujaa. Yaani unaweza kukuta watu wanasema tunayezungumza hapa sio Mungu huyu tunayemwabudu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watu wameingiwa na roho ya hofu, kila anachokifanya anafanya kwa uoga. Wapo watu wanaogopa hata kwenda kanisani. Watu wanakuwa watu ni wa kuchunguza kuliko kufikiri. Mchunguze sana Mungu ili mjue na njia unayoiendea. Usimchunguze mwanadamu, hata kusaidia chochote. Maisha yake anajitegemea yeye, naye atakwenda kutoa hesabu yake, na wewe utaenda kutoa hesabu yako. Sasa zile hesabu hamtapanga foleni mtu asikilize kwamba wewe unajiteteeje na wewe unajiteteeje. Kila mtu ataingia kwa zamu yake. Kama tunavyokufa, kila mtu anakufa yeye peke yake. Hata tungepata ajali leo ingetokea ajali wakafa watu 100, watapishana sekunde za kufa. Hawezi wakakata sekunde moja, au kama sio sekunde watapishana nukta. Sasa ile nukta mbele za Bwana ni muda mrefu sana. Kumbuka anasema miaka 1000 kwake ni sawa na siku moja. Kwa hiyo atakuwa na nafasi ya kwenda kutoa maelezo kadri ya muda wake alioondoka. Usije ukasema tunakufa pamoja, hata mngekunywa sumu kwa pamoja, mkagawana kwenye chupa ile, mkaweka mirija miwili, mkavuta kwa pamoja, hamtakufa kwa pamoja. Yupo atakayetangulia, yupo atakayefuatia. Ndio maana wanasema kipo chuma cha reli na ipo barabara, havifanani. Bwana asifiwe sana. Watu tumekuwa waoga, hofu kwisha. Anawaambia nenda, anawaambia wana wa Israeli, anasema hivi: iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Kwa Mungu yeye anataka umwabudu yeye, anataka utembee naye yeye, ili asikupungukie katika kila idara. Na kibaya zaidi sasa tumempangia Mungu mambo haya kwamba hili atafanya Mungu, hili atafanya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanasiri mpaka kwa Mungu. Hivyo unajua kwamba kuna watu wanasiri mpaka kwa Mungu. Mungu anaposema lete, anasema njoo tusemezane, asema Bwana. Amen. Watu wanapopata nafasi ya kusemezana na Mungu, kuna mambo mengine wanayaacha ndani ya vifua vyao. Alafu wengine wanasiri, wanasema hii nitakufa nayo. Usiseme hii nakufa nayo, sema hii nakwenda nayo jehanamu. Hakuna siri mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na unapokwenda mbele za Bwana, ukishakuwa sawa ukasema amina, mwangalie jirani yako, mwambie habari za leo, umeshindaje? Sasa unavyozungumza hivyo na jirani yako, si anakusikia? Ndivyo tunavyozungumza na Mungu, ndivyo unavyotakiwa uzungumze na Mungu. Vile unavyozungumza na Mungu ndipo unapata nafasi ya kuyajua mengi kutoka kwa Mungu. Hapo iko hivi. Unamwona huyo jirani yako, mkipeana dakika 2 za kuzungumza, utajifunza huyu anahitaji nini, ana maisha gani.
Ndivyo Mungu anavyokuwa. Unapokwenda mbele zake katika maombi, alafu anakuta unazungumza, unapopeleka haja yake, yeye anajua hili linatakiwa nilitibu, hili nilitibu, hili nilitibu, hili nimpe, nimuongezee imani ili atembee katika mazingira anayoyapenda. Mwisho wa siku nitakapomsafisha ajue kwamba yuko pamoja na mimi. Bwana asifiwe sana. Mmekuwa na uoga na ogopa. Yaani mtu amemkosea Mungu, anakwenda kupiga magoti, anasema sasa nitasema nini mbele za Mungu? Sasa unaposema sasa nitasema nini, anashindwa la kusema, anasimama alafu anaondoka. Hilo tatizo utampelekea nani? Utampelekea nani? Hakuna. Yaani ukiona pamekuwa pagumu hapa pakaliki, ni kugaragara hapa hapa mpaka aje akusikilize. Hakuna kumpelekea. Yule anayekwambia utasema nini, mbona zangu, anataka mwambatane kwenye shimo la moto, kwa sababu lile halijai. Yaani kama ardhi isivyojaa kufika watu, ndivyo lilivyo lile shimo, halijai kumeza watu. Waisikia wanasema shimo, ardhi imejaa watu saizi hawazikwi. Imewahi tokea? Haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wanaogopa kwamba Mungu yuko pamoja nao. Anasema sitakupungukia. Anaposema sitakupungukia, kwa maana yeye ni mkamilifu, kila kitu kwake kipo. Yaani viko vitu vya kuvitafuta, alafu vipo vitu vya kwenda kuchukua. Bwana asifiwe sana. Mungu anaposema sitakupungukia, ninachohitaji nitachukua. Nikihitaji maji nachukua hii, nikihitaji mua nachukua hii, nikihitaji ndonya za mchele nachukua hii. Bwana asifiwe. Ndivyo alivyo Mungu, hata kupungukia. Yaani kila unachohitaji ni kumwambia Baba, niko hapa, mimi ninahitaji. Baba, mimi niko hapa, ninahitaji. Baba, mimi nina upungufu, ninahitaji. Bwana asifiwe sana. Hofu ulionayo ndiyo inayokufanya ushindwe. Wakati mwingine unakosa, ila mienendo yako inakupa hatia. Shetani anaweza kukushtaki hata usipokuwa na hatia. Watumishi wa Mungu mnaomjua Mungu, mnaweza mkanisaidia jambo moja. Unaweza ukajisikia kichwa kinauma, ukaanza kuuliza, hiki kichwa gani kinaniuma? Mbona kimeanza ghafla ghafla? Alafu ndani kuna kuambia huu ni mkono wa adui. Alafu kaanza kujikagua, hivi nimemkosea wapi Mungu? Ah Bwana, hata kama nimemkosea Mungu, Mungu mimi ugonjwa siwezi. Unashika kichwa chako mwenyewe, unakwambia wewe kichwa, nataka upone. Unakuta kichwa kimenyamaza kimya. Kwa nini? Kwa sababu amesema sitakupungukia. Yeye ni dawa, yeye ni tabibu, yeye ni kila kitu. Yeye akisema sitakupungukia, hatakupungukia. Yeye ni ukamilifu. Iko raha ya kukaa ndani ya Mungu, iko raha. Wakati fulani nimewahi kuwaza, nimewahi kuwaza, nilikuwa nyumbani nikasema, mbona leo nimetamani sana kuku, kwenda kununua barabarani. Nikasema tu nimetamani kuku, lakini nikasema nikanunue. Roho nyingine nikasema usiende. Nakaa kama dakika 5 hivi, nikakuta mtu anaingia na kuku, afu anaingia na kuku tetea yule naye kula. Nikamwambia huyu si ni Mungu huyu sasa nimesema. Nikajisikia raha. Nikaanza kuwaza, kumbe tunaposema Mungu ni mtoshelevu ndio huyu. Anajua haja ya moyo wako. Kila unachokiwaza, unachokifikiri wewe kusema hiki kimeshindikana, yeye anacho. Anasubiri wewe tu upeleke haja ya moyo wako. Yeye hashindwi na jambo lolote. Lakini anasema hatakuacha, Anasema hivi, tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile 30 ule mstari wa 11 hadi ule mstari wa 14, anasema hivi: neno langu haliko mbali hata ushindwe kulitumia. Anasema haliko juu mbinguni kusema nitamtuma nani apande akalichukue aje aniletee, au liko ng'ambo ya bahari niseme nani atakayevuka bahari akalichukue neno langu aje anihubirie. Neno langu liko ndani yako, ndani ya moyo wako. Ndani ya moyo wako kuna neno la Mungu. Ndani ya moyo wako kuna uzima. Ndani ya neno yako kuna ukamilifu. Ni jukumu lako sasa wewe kuamua kusema moyo wangu nimtumikie nani? Nimtumikie Mungu au nimtumikie shetani? Wewe ndio una maamuzi yaliyo sahihi. Ndani ya moyo wako, neno la Mungu liko ndani yako. Ni jukumu lako wewe kuchukua maamuzi, si ni jukumu lako wewe la kuchagua. Na anasema chagua leo ni nani utakayemtumikia. Ukiamua kwamba ninamtumikia Mungu, zipo njia za kumtumikia Mungu, na ukisema namtumikia shetani, naye ni njia zake. Ila Mungu wetu ni mkuu sana. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana katika maisha haya kuna wengine wako kanisani ni wanaenda kwa waganga. Kuna wengine wako kanisani ni wachawi. Kuna wengine wako kanisani wana miungu. Amina. Usije ukafikiri wote wanaokwenda kanisani na vibegi wanakwenda wamebeba Biblia. Wengine wamebeba maji. Mungu anayemsikia hawamwamini. Wengine wamebeba maji, wengine wamebeba leso, wengine wamebeba hirizi, wengine wamebeba wanavyoziona wao vinaweza vikawasaidia. Lakini ninachotaka kukuhakikishia, achana na hivyo vyote, mchukue Mungu kama alivyo, alafu mweke kifuani mwako, mwambie Mungu, mimi nitaambatana nawe. Unapofika wakati wa kuambatana na Mungu, hakuna kizi. Amina. Usiogope. Mimi nataka kusema tu usiogope. Hebu angalia Mungu anavyosema. Anasema uwe hodari. Anaposema uwe hodari, ina maana kipo kitu anachoweka kwako ili kukupa nguvu ya hodari. Anaposema uwe shujaa, huwezi ukawa shujaa kama hujui silaha unayokwenda kupigana nayo kwa ndugu fulani. Unapoenda vitani, lazima kama unataka ukawe shujaa, lazima uzitazame silaha unazoenda nazo katika vita hiyo. Amina. Lakini sisi, yeye anaposema uwe shujaa, alafu pale mbele anasema maana yeye hatakuacha wala kukupungukia. Kwa maana hiyo wewe unapokwenda vitani, unapokwenda katika kuchukua ule ushujaa, yeye yuko pamoja naye.
Amen.
Yeye ni mlinzi zaidi ya walinzi.
Ndio.
Yeye ni mpiganaji zaidi ya wapiganaji. Yeye ni mpambanaji zaidi ya wapambanaji. Alafu kibaya kizuri zaidi, yeye anapigana vita isiyoonekana. Wewe jipange, sema mimi naenda na rungu, mimi naenda na bunduki, mimi naenda na mshale. Yeye anapigana vita visivyoonekana, ila wewe unapata matokeo tu kwenye ulimwengu wa namna gani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usiogope. Bwana asifiwe. Popote ulipo, popote ulipokaa, chochote unachofanya, usiogope. Amina. Toa uoga kwenye moyo wako. Amini kwamba wewe ni shujaa. Usiwe na hofu. Kila unachokifanya, iwe kazini, iwe mashambani, iwe barabarani, hata pale unapokaa, kila mahali ulipo, wewe usiogope. Wewe sema mimi nalindwa na damu ya Yesu. Huo ndio ushindi. Sema mimi ninaye Baba ambaye nyinyi hamumuoni ila mimi namuona, kwa sababu huyu Mungu tunayemuona ni sisi tuliookoka. Sisi ambao tunamtegemea ndiye tunayemuona, na matendo yake yako wazi kwa watu wake. Lakini yule asiyemjua, yaani unapomwambia yuko Mungu, anaanza kuuliza Mungu ndio nani? Mungu ni nini? Hello?
Halo, usiogope. Yapo mambo mengi sana unakwama, zipo sehemu nyingi sana unafeli kwa sababu tu unatembea na uoga. Ukishaingiza uoga katika jambo lolote, ujue tayari umeshatengeneza njia ya kuanguka. Lakini ukitembea katika njia ya ujasiri, ukatembea katika njia ya kuamini kabisa ninaye Mungu aliye mkuu kuliko vyote, lazima kila kitu kilicho mbele yako vilivyo vikwazo lazima vinyamazishwe, kwa sababu anayepita ana mamlaka kuliko hivyo vinavyoleta vizuizi. Kwa hiyo vizuizi kwa jina la Yesu vinaachia. Usiogope, usiogope. Yako magonjwa, wanasema hili gonjwa wameshindwa madaktari. Ukiangalia, niliona sijui sehemu gani nilienda kumuona mtu mmoja safari moja, sijui wapi, nikakuta kwenye chumba cha hospitali mlangoni wameandika, sisi tunatibu, anayeponya ni Mungu. Nikasema kumbe hao wanamjua Mungu. Amena. Nilienda pale Tukuyu, ni Tukuyu pale ukimaliza ule mteremko, alafu kwa hivi nafikiri kuna hospitali moja hivi. Kuna mtu niliendaga kumuona siku moja, kuna gari moja ilipata ajali kule Tukuyu kule kwenye mashamba ya chai kule. Kwa hiyo tukamkimbiza pale hospitalini, ndio nikaenda kuliona bango, sisi tunatibu lakini Mungu anaponya. Bwana asifiwe sana. Nikajua kumbe hawa kazi yao ni kutengeneza majukumu yao, lakini nao wanaamini yupo Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana, na yeye amethibitisha kwamba hata kuacha wala kukupungukia. Ni jukumu lako wewe kutengeneza ili yeye aone thamani, aone ipo sababu ya kutengeneza mambo yako. Kwa hiyo wakati mwingine mambo yetu yanakwama kwa sababu hatutengenezi mambo yetu mbele za Mungu yakampendeza. Biblia inasema ukimpendeza Mungu atakupatanisha hata na maadui zako. Kwa wale unaoona maadui ambao wampatani, mnaopigana, mnaokorofishana, wakabidhi mbele za Mungu. Alafu utaona Mungu anakupatanisha nao. Atakwambia, mwanangu, hao sio maadui. Siku moja unakuta wanakwenda kuwaona, ya Bwana, habari za leo. Tunasema sasa huyu ndio Mungu sasa. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana na tuwe na amani ya Bwana.
Mengi kwa ajili ya ibada nzuri. Pia naomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi tutamshukuru Mungu kwa pamoja, alafu baba mchungaji atatoa baraka. Twasema Yesu, twasema Baba, twasema wewe, oh, wewe ni oh, wewe ni oh, wewe ni oh, hakuna, hakuna, hakuna. Basi chukua nafasi ya mshukuru Mungu. Asante Mtakatifu Mungu wa mbinguni, peke yako unastahili heshima. Asante kwa kuwa nasi tangu tulipoanza ibada hii. Tumeuona mkono wako Bwana, tumeona ukituhudumia Bwana katika kila eneo. Yesu, tumeona ukitugusa. Asante Bwana, tuailishi baraka zako, tunatamani tutembee nazo kila nyakati, na Roho yako Mtakatifu aendelee kutufundisha, aendelee kutuongoza, aendelee kutukumbusha yaliyo ya kwako katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu.
Asante Yesu. Wewe uliye Bwana na Asante uliachilia uzima juu ya watu hao. Asante uliachilia neema na kibali kwa watu hao kukusanyika hemani mwako. Asante kwa kuwa Bwana umesema unalitazama neno lako ili upate kulitimisha neno lako.
Tuongeze makofi tena. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Amina. Mwambie jirani yako usiogope. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa matangazo. Namkaribisha kiongozi wa matangazo. Karibu.
Wako mashambani, wengine wako safarini, wengine wako katika shughuli mbalimbali, na wengine wameshindwa kufika mahali hapa. Bwana, ninaomba uwakumbuke, wakumbuke kila mmoja mahali alipo, walinde, watetee, wapiganie, maana umesema vita sio yetu, vita ni ya kwako Bwana. Vile Roho Mtakatifu pendavyo ndivyo tunavyokuomba ukae nasi tena zaidi sana tunaporudi kwenye kazi zetu. Umesema yale tunayotenda kwako si bure Bwana, maana umesema wanaokutumikia wewe mara 100 duniani na kisha uzima wa milele. Watu hawa wameacha shughuli zao, wameacha kazi zao kwa ajili ya kuja kujifunza neno lako Mungu. Ninaomba usiwaache wala kuwapungukia. Ninaomba baraka zako Mungu zikaambatane.